HATIMAYE barabara ya kilomita 73 kutoka mjini Kahama hadi eneo la migodi ya madini ya dhahabu Kakola iliyokuwa inalalamikiwa na wananchi kwa muda mrefu na kusababisha magonjwa ya upumuaji kutokana na vumbi linalotimuliwa na magari imeanza kujengwa kwa kiwango cha lami kwa gharama ya shilingi bilioni 101.2.
Muda wa utekelezaji wa huu mradi, Mheshimiwa, ni miezi 24 kimkataba, ingawa kwa namna ratiba tulivyoipanga tunafikiri ndani ya miezi 20 mpaka 22 tutakuwa tuna uwezo wa kuikamilisha hii barabara. Na yapo manufaa makubwa mpaka sasa ambayo yameendelea kuonekana wakati mradi unaanza. Ya kwanza, Mheshimiwa, of course ni ajira. Hii miradi inatoa ajira nyingi sana kwa wananchi.
Hii barabara ilikuwa haipitiki kwa kweli, ilikuwa na tope nyingi, lakini tunashukuru kijaribu kuangalia hii barabara hii ni barabara muhimu sana. Kwenye upande wa vumbi ilikuwa inatuathiri vibaya mno, kwa sababu ilikuwa inaleta vumbi ambayo vumbi yenyewe ilikuwa inasababisha magonjwa mbalimbali kama mafua.
For the construction period of this project is 2 years,
Kwa muda wa ujenzi wa miaka 2 wa mradi huu hadi Agosti 2026 tunatarajia kumaliza kwa wakati kulingana na muda tuliopewa.
up to August 2026. So we are hoping to finish on time, even to finish early.
Nataka nikiri kwamba naridhika kabisa na kazi ambayo inaendelea kufanywa, na mimi nafikiri hata watu wakiangalia wote wanaona kwa kweli kuna mitambo ya kutosha na kuna kazi za kutosha, na kama mlivyosikia hamu ya kumaliza hii ni katika ndani ya miezi 20, 22, na kwa baada ya mwaka mmoja tu na miezi michache hii barabara inatakiwa ianze kufanya kazi.
Mwisho wa habari za saa kwa sasa kutoka hapa ITV. Habari za kimataifa kutoka Al Jazeera zinafuata muda mfupi ujao.